Yaani hiyo ada pamoja na ile boom ambayo nimepata, yaani nahisi sasa ingekuwa mbali, maanake ningekuwa nimeshaanzisha biashara nyingi kama kozi yangu ambayo nimesoma. Yaani mimi napenda kufanya biashara kuliko kuajiriwa, napenda na napenda kujiajiri mwenyewe, yaani kufanya biashara ndio kitu ambacho napenda.
Kuna mambo Kep kep, uko poa?
Poa. Niko poa.
Unaitwa nani?
Eunice.
Eunice, simama hapa dada. Unakuwa kama suicide out. Upo kozi gani na umemaliza kozi gani?
BMPR.
BMPR sasa hapo nchanganya wasomi.
Bachelor of Marketing and Public Relations.
Market of Public and
Marketing and Public Relations.
Ah, manake maafisa masoko.
Yeah.
Unafanana kabisa kwa afisa masoko wewe.
Asante.
Dada, kwanza nikupe hongera kwa mafanikio ya kuweza kufikia hatua ya kumaliza chuo. Hongera sana.
Asante.
Naruhusiwa kusaini baadaye?
Unaruhusiwa.
Kwa baadaye tunafurahia wapi?
Kweza.
Hmm?
Kweza Beach Resort.
Ah, sasa dada, umesimama na watu ambao wamezidi kusimamia mpaka kufikia hatua hii kimaisha, lakini pia kimasomo. Ulipokuwa na shida wao walikuwa unawatafuta, wanakuangalia wewe. Labda ni maneno gani ambayo ungetamani kuambia watu hao ambao wapo huko wamesimama na wewe mpaka leo hatua hii uliyoipiga dadangu?
Wa kwanza ni mamangu, napenda kumshukuru. Yeye ndo sababu ya mimi nimefika hapa, amenipambania. Wa pili ni kaka yangu, namshukuru Mungu, alikuwa ananisihi nisome, nipambane, nifike mbali. Wa tatu ni mwanaume wangu, na amenipambania, amenitia moyo. Kwa hiyo nawapenda na sitawaangusha kamwe.
Hutaangusha.
Yeah.
Unaahidi nini kama watu ambao wamekusimamia mpaka hapa?
Naahidi mambo mazuri, aendelee kuniombea.
Mungu. Sawa. Na vipi, maisha gani ambayo utaona kwako itakuwa ni changamoto unapotoka hapa chuo unaingia mtaani, wewe tayari ni mwanajamii, hauna level ya kwenda kwamba utaenda ukasome sehemu nyingine, tayari utakuwa unajiandaa na majukumu ya kijamii, lakini pia kutengeneza familia hapo baadaye. Labda ni changamoto gani ambayo unadhani utakumbana nayo mtaani ukitoka hapa chuoni kulingana na mazingira ambayo umeishi ukiwa mwanachuo hapa chuoni?
Changamoto nitakutana nayo money.
Mane.
Nishazoea kupata boom, lina handle maisha yangu. Kwa hiyo lazima, kwa hiyo nahisi ndio changamoto ambayo nitakutana nayo zaidi.
Utafanyaje fanyaje ili usikumbane na hiyo changamoto?
Maanake nitaanzisha biashara. Nitaendeleza biashara yangu ambayo nilikuwa nafanya mwanzo, nitaendeleza nayo hiyo.
Hongera kwanza kwa kuwa unasoma chuo lakini bado unafanya kazi ya kufanya biashara. Biashara gani ambayo ulikuwa unaifanya wakati upo chuo?
Mimi accessories za wasichana, cheni, hereni, pete.
Vitu kama hivyo hapo shingoni.
Kufanya, yeah, kama hivi.
Mtaji huo uliopata kwa namna gani ingalikuwa ni mwanafunzi?
Mtaji huo ni boom langu la kwanza ndo ambalo nilianza kufanyia biashara. Kwa hiyo hilo ndo ambalo liniendeleza. Yeah, nilipoingia mwaka tatu semester ya pili ambayo ndio hii ya mwisho, nikaacha kidogo kwa sababu mambo yalikuwa mengi. Ila kwa sababu nimemaliza, biashara itaendelea.
Sawa, hivi unadhani ada ambayo umelipia kuanzia first year mpaka umekuja kumaliza third year pamoja na bumu ambalo umekula, ungepewa wewe iwe kama mtaji, vipi ungefaidikaje na elimu ambayo umeipata kwa kulipa ada pamoja na kula bumu ambalo umeitumia?
Kwanza yani hiyo ada pamoja na ile boom ambayo nimepata, yani nahisi sasa ingekuwa mbali, maanake ningekuwa nimeshaanzisha biashara nyingi kama kozi yangu ambayo nimesoma. Yani mimi napenda kufanya biashara kuliko kuajiriwa, napenda na napenda kujiajiri mwenyewe, yani kufanya biashara ndio kitu ambacho napenda. Kwa hiyo nahisi wangenipa ningekuwa mbali, ningekuwa nishatengeneza pesa kubwa zaidi.
Ungekuwa mbali. Kama sasa hivi tupo level hii fulani, basi ungefika mbali zaidi.
Yeah.
Unadhani labda ni changamoto gani ambayo utakutana nayo kubwa zaidi ambayo ukitoka hapa chuo itakuwa inakuumiza kwamba chuo pale nimetoka, lakini kuna kitu nimejivunia? Kitu gani ambacho unajivunia ukiwa hapa chuo na ukiondoka utajutia?
Kitu ambacho najivunia hapa chuo ni kuwa na degree.
Degree.
Yeah. Hicho ndio kitu ambacho najivunia sana. Kitu ambacho nitajutia nyumbani, yani nikitoka mazingira hapa chuo, nitamiss tu moments za chuo. Kama nilivyosema, yani nitamiss boom. Hilo ndo ambayo nitalimiss chuo basi. Hamna kingine.
Au miss freshers.
Boom tu ndo nitamiss.
Unaonekana ni mtu wa mkakati sana hivi.
Ah ah. Sio sana, kawaida.
Ah, sawa. Labda ni yapi ambayo umejifunza hususan kwenye lifestyle ya mtaani, lakini pia lifestyle la hapa chuoni? Namna gani ya kuweza kuyamudu kwa maisha yote ya pande mbili zote tofauti, namna gani yanatofautiana?
Yaani chuoni bana kuna changamoto nyingi, ila kila kitu wewe mwenyewe ambavyo unajiweka, yani wewe mwenyewe ukiamua kujitoa kwenye hizo changamoto unajitoa, ukiamua kuwa kwenye changamoto unakuwa. Mtaani nimejifunza kuishi na watu, yani yale maisha ambayo unaishi chuo kwamba mimi nasoma degree, yani usiyapeleke mtaani. Yani mtaani kuna watu wamesoma zaidi ya kwetu na watu wapo mtu mtaani. Kwa mtaani unatakiwa kuishi vile ambavyo jamii yako inaishi. So wewe kwa sababu una degree ukienda pale unataka wewe uonekane hamna, yani kuna watu wana degree zaidi yangu, yani mtu anakuta ana masters na yupo mtaani. Kwa hiyo unatakiwa kuishi vile ambavyo mazingira yanakuzunguka.
Haya, umepata watu na sasa hivi unaondoka kwenda mtaani, una GPA yako, lakini pia upo na faida ya kujuana na watu. Kitu gani ambacho kitakusimamisha mtaani, aidha GPA yako nzuri ambayo umeipata au watu ambao umetengeneza nao connection huko mtaani uendako?
Watu ambao nimetengeneza nao connection.
Kwa nini?
Yani kwa sababu yani wao ni watu ambao yani wamesimama na mimi, yani tofauti hata na si hata nisingesoma chuo, yani bado ningeweza kusimama na nikaendeleza maisha yangu. Kwa hiyo watu wanaonizunguka yani ni muhimu kuliko.
Ulipo. Sawa, kimazingira na pia kiujana, mahusiano ni kitu cha kawaida, si ndio? Hususan kwa wanachuo wengi, mahusiano yamekuwa mengi sana chuoni. Hivi mahusiano yaliyopo chuo ni ya kweli au ni kudanganyana au kupotezeana tu muda ili mradi maisha mengine yasonge?
Kwa upande wangu naomba niongee hivi. Unaweza ukawa na mahusiano ya chuo na akawa ni mahusiano ambayo yakadumu, na tofauti na yale mahusiano ya mtaani. Yani mahusiano ni muunganiko wa watu wawili ambao wao wenyewe watakubaliana the way ambavyo watataka kuishi. Yani mimi naweza nikawa na mahusiano na mtu wangu chuo, tukawa chuo, tukamaliza, tukaendelea na mahusiano, tukafika mbali. Na kuna mwingine hana mwanachuo, yupo nyumbani, ana mahusiano lakini asifike mbali. Kwa mahusiano ni kati ya watu wawili ambao wapo ndani kwenye hayo mahusiano. Wanaishije? Yeah.
Mahusiano mengi yamezidi kuwa ni gumzo sana, hususan kwa vyuo mbalimbali. Unakuta ngumi wapi kwa wamekosana, sio nini. Yaani chuo kimekuwa ni makesi mengi mbali na makesi mengine, lakini mahusiano yamekuwa ni moja kati ya kesi ambayo ipo ndani yake. Lakini unadhani kwa nini? Kwa nini mahusiano yamekuwa ni gumzo sana kwa wanachuo? Imekuwa kama chanzo cha mgogoro na mikosano ya watu.
Yani fikra ambayo tumejengea na chuo, yani tupo kwenye yani tunaingia kwenye mahusiano for fun. Yani mtu anataka kuwa na mahusiano, mtu tu amsapoti, ampe hela hivyo. Yani sio yale mahusiano ambayo mtu anasema mimi najenga mahusiano, a a. Yani mtu anaingia kwenye mahusiano ili atimize mambo yake ya chuo hivyo.
Kwa mahusiano ya chuo ni yale mahusiano kwamba kwa target fulani.
Mengi hapo kwa target. Wachache sana ndo ambao wapo kwenye target. Ila watu wengi wapo kwenye target. Nipo na mtu fulani, anivushe sehemu fulani nimalize.
Kwa turudi kwenye point ile ile kwamba mahusiano ya chuo ni ya kuvushana tu time, si ndio?
Yeah.
Una kipi ambacho sasa hivi unajivunia ukiwa hapo umesimama, yes, I'm finalist and I'm signed out?
Cha kwanza ambacho najivunia kupata degree. Hicho ndio kitu ambacho najivunia kwenye maisha. Yaani ndoto ambayo nilikuwa natamani. Yaani nilikuwa natamani na mimi siku moja nisome chuo nifike mbali. Yaani ni graduate kama wenzangu wanavyo graduate, ndio kitu ambacho nilikuwa natamani. Kwa mpaka hapa nashukuru Mungu nimemaliza mtihani. Kuna wengine wamekufa, kuna wengine wanaumwa, kuna wengine wameshindwa kufanya mtihani kwa sababu hawana hela. Changamoto ni nyingi, lakini kikubwa namshukuru Mungu nimefanya mtihani wangu wa kwanza mpaka wa mwisho salama. Namshukuru Mungu, hicho ni cha kwanza. Cha pili, najivunia kwa sababu nimefika leo hapa. Yaani mimi mpaka kuwa hapa ni kwa sababu ya neema ya Mungu. Kwa najivunia kuwa na degree yangu ya DMPR, najivunia kuwa mimi, najivunia mama yangu ambaye amenifanya mpaka leo nimefika hapa. Basi.
Masuala ya kitaaluma chuoni, lakini pia na yenyewe imekuwa ni changamoto. Kuna changamoto nyingi ambazo wanafunzi hususan wanachuo wanazipata hususan kwenye ofisi za taaluma. Changamoto gani ambayo umekutana nayo mpaka ikakuumiza ukaona hapa nakata tamaa ya kusoma? Ukiwa chuo.
For me sijawahi kupata changamoto chuo.
Mbali na wewe, kuna watu gani ambao unaona kuna changamoto ambayo inakuwa gumzo sana kwa mwanachuo anayokutana nayo, hata sometimes mnamkatisha tamaa kwenye masomo yake?
First of all, coursework.
Coursework.
Yeah.
Yaani?
Hiyo ni changamoto moja hapa, ni mtu ukiwa hujafikisha coursework alafu ukakutana na lecture mnoko, my dear, unaweza ukatamani uache chuo. Yaani unatamani urudishe nyuma siku au uache chuo, yani itokee vurugu mechi tu hapo, yani kila kitu kikae sawa. Iko ni cha kwanza coursework, ada, hujamaliza ada ufanye mtihani. Yeah.
Swala la ada imekuwa shida.
Yeah. Unajikuta ada hujamaliza, sio kwamba hujapenda, yani unajua changamoto ni nyingi, kila mtu ana lifestyle yake. Kuna mwingine ada kwake sio shida, kuna mwingine ada kwake ni shida. Kwa hiyo inaumiza unavyomwona mwenzio anafanya mtihani au ufanye mtihani kwa sababu hauna ada. Yeah, hiyo ni changamoto ambayo tumekutana nayo, hata mimi nilishakutana nayo nikiwa mwaka wa kwanza, nilichelewa kulipa ada. Kwa hiyo hivyo.
Sawa, changamoto kwamba ni swala la ada na mambo mengine. Kitu gani ambacho unapenda kuambia ndugu zako au finalist wenzako ambao sasa hivi naona hapo na shamra shamra sana za furaha, lakini pia wapo wanaagana sasa hivi, si unajua tena kwamba kila getini tukifika anaenda hivi anaenda hivi anaenda hivi, si ndio? Una lipi la kuambia endako mkitoka pale getini na kesho mnapiga hatua ya kuwa mwanakijiji wa mtaani?
Kitu ambacho napenda kuwashauri wanachuo wenzangu, tusiweke ile fikra ya kwamba namaliza chuo nasubiri ajira. Hapana, tujiajiri, tupambane na maisha. Yaani ajira ni sawa, kama ipo itakuja, kama haipo basi tupige mishe zingine ambazo zitatuingizia kipato. Tusikae bure mtaani, yani ndio ile umemaliza mimi nasubiri nipate cheti changu nikatafute kazi. Hapana, yani tukitoka hapa twende mtaani tupige kazi.
Wewe kwani una hapa hapa Dar au mkoani?
Mimi kwetu ni Dar.
Kwani Dar. Ungekuwa mkoani, ungerudi mkoani, ungebaki Dar hapa hapa mjini pambana.
Ningebaki Dar kupambana.
Kwa nini mtoto wa kike ubaki hapa?
Eh? Yaani kama nimeona fursa Dar, ni bora nibaki Dar nipambane kuliko kurudi nyumbani tena kuwa yani nakaa. Yaani Dar ndo sehemu yenye fursa. Kwa hiyo nitabaki Dar kama nina uwezo wa kubaki Dar, nabaki Dar naendelea kupambana maisha.
Na kuna baadhi ya wadada wao wanapenda sana kujitwea kwa sababu ya uzuri wao walionao, kwamba ndio fursa yao kimaisha, hawezi wakajituma kwenye kufanya kazi hazifu. Yaani yeye uzuri wake ndo ambao unamweka mjini, eh? Unamshauri vipi? Sasa hivi alikuwa ni mwanachuo na uzuri wake alikuwa analingia nao akiwa chuo na wapi, anaingia mtaani sasa hivi, uzuri wake huo ambao alionao, unapenda kumshauri kipi huko mtaani aendako?
Uzuri wake autumie katika kutafuta hela. Atengene, yani ule uzuri autumie katika kutafuta hela. So yani kuutumia yani kufanya hivi, yani maana yake mfano anaanzisha biashara yake, kwenye hiyo biashara yake anauweka ule uzuri wake sasa. Yeah. Atatengeneza pesa.
Hataki kufanya kazi.
Namshauri asiwe hivyo, atatumika. Yani iko kinachofuata ni kutumika. Utatumika mwisho wa siku.
Nothing.
Yeah.
Bana, shukrani sana, na nilikuwa na dada yangu nani?
Eunice.
Eunice, shukrani sana na hongera sana kwa mafanikio ya kufikia mpaka hapa. Wape hai na shout sana wanao wa finalist. Hi.